Wakati mwingine unaweza ukaibuka tu unakuwa on set alafu unakuwa una kicheko kwa sababu mambo ambayo huwa yanaendelea behind the scene ama nyuma ya pazia. Rafiki yangu, saiba wangu Ramadhani Mbwaduke, tulikuwa tunapeana moja moja hapa, nikipiga right naye anapiga left, basi tunasogea. Mwisho wa siku refari Kunambi akaingia katikati akatuachanisha namna hii. Sasa tutakutana naye tena hapa baadaye. Naam. Kwa sasa niko na mgeni mwingine studio ambaye ni mwenyekiti wa chama cha madaktari wa michezo Tanzania TASMA, Dr. Risobine Hamis Kisongo ambaye pia ni mkuu wa idara ya wagonjwa wa dharura wa nje katika hospitali ya Temeke. Maalum nimemwalika hapa kuzungumzia namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao kuhakikisha wanamichezo nchini wanakuwa salama, lakini pia kwa kufuata taratibu zilizowekwa na bodi za soka za kimataifa. Dr. Risobine Kisongo, the heavyweight one. Karibu sana bwana Azam Sports.
Asante Bin Zuberi, asante sana. It is my pleasure kuwa hapa.
Ulivyokuwa shule ulicheza?
Nimecheza sana.
Umecheza nini, mchezo gani?
Nimecheza tena, mimi ni all around game player. Michezo almost yote. Pale kwetu mwaka 78 Mbagala.
Kwenu wapi sasa? Kwetu Mbagala.
Pale ilipojengwa shule ya St. Anthony.
St. Anthony.
Pale kulikuwa na timu yetu inaitwa TP Shime.
TP Shime.
Tumecheza na kina nani wa Wazame. Na kulikuwa na timu yetu nyingine El Salvador. Lakini vile vile mimi nilikuwa nacheza beki namba 3. Lakini baada ya hapo nikaenda Kenya. Kule niliweza kushinda tournament ya bicycle riding na tournament za tennis. Na nakumbuka John McEnroe, mchezaji wa tennis si namba 1 kwa mfululizo wakati wetu. Mjomba wangu aliniletea racket ya graphite compost, ukiwa nayo by that time it was 100 USD. Akaniletea. It was a very good.
Mwaka gani hiyo?
86, 87.
Da, dola 100 wakati huo, da, kwa sasa hivi kama dola 500 hivi.
Yes. Baada ya hapo nikaenda Mzumbe Sekondari. Mwalimu Nyerere akasema kwamba we are diplomat, tulikuwa watoto wa ubalozi. Mwalimu Nyerere akasema hawezi kuwahudumia watoto 6 na sisi tulikuwa 6. Kwa ndio ikaja ile watoto wanaweza kuhudumiwa na serikali 4. Mimi nikaenda Mzumbe. Lakini nilipofika Mzumbe nilicheza sana basketball.
Okay.
Nilicheza basketball na ni wakati narudi nakuja mtaani niliokusanya watu kwa wanacheza basketball. Patrick Nyembela huyu mtangazaji wenu ilikuwa rival wetu wazuri sana, tukikutana pale St. Anthony ndio ilikuwa home ground yetu. Kwa hiyo mimi ni all around sportsman.
Sawa, nashukuru sana bwana kwa kulijua hilo na kwa faida ya mtazamaji. Kama nilivyokuambia hapo awali, Dr. Risobine Kisongo pamoja na kuwa ni mwenyekiti wa TASMA, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya tiba ya TFF. Tena kamati ambazo zimekuwa updated recently na kamati ya utendaji ya TFF, which means anafanya kazi yake vizuri, lakini na mambo nahitaji kujua kutoka kwake hapa na atanisaidia. Kwanza kabisa tujielekeze kwenye kujua namna ambavyo TASMA inafanya shughuli zake. Ni yapi majukumu ya TASMA?
Majukumu ya TASMA kimsingi ambayo yameainishwa kwenye katiba yetu vile vile, moja ni kuwawezesha wataalamu wa afya kuweza kufanya huduma zao za kutoa huduma za kiafya michezoni, vile vile kulinda maslahi yao. Taa nyingine ni kuwaweza kuwaunganisha wataalamu wa afya. Nyingine ni kuweza kuwaendeleza hao wataalamu wa afya. Unajua sports medicine haina muda mrefu sana kuwa specific speciality. Mwanzoni space medicine ilikuwa subspeciality, na imeenda mbali ni specific speciality. Maana yake ukienda kwenye vyuo vya tiba kuna faculty of medicine, lakini ina level zake, ina level zake. Kwa hiyo ukigraduate kama daktari, lakini kuna some essential vitu vya msingi vya sports medicine ni muhimu ukavijue.
Kwa hiyo watu wana graduate kama madaktari kwenye vyuo tofauti tofauti, kwenye level tofauti tofauti. Sasa kuna some skills ambazo tunatakiwa tu impact them ili kuweza kufanya ipasavyo kwenye specific field.
Sawa. Na kuna hii pia kamati ya tiba, majukumu yake na yenyewe?
TASMA ni oversee ya watu wa tiba wote, na kamati ya tiba ni specifically kwa ajili ya football. Kwa ajili ya football kamati ya tiba imeundwa na TFF ku oversee mambo ya tiba michezoni on a specific on the football, na kuna mambo mengi ya kuoversee usalama kwenye mchezo wa football kabla hujachezwa. Unatakiwa uzingatiwe, na in fact daktari wa mechi, venue medical officer, venue match medical officer kama hajaridhia usalama, basi mechi inaweza isicheze despite kwamba timu zote
Zimefika uwanjani.
Zimefika uwanjani.
Sawa. Miaka 4 sasa upo madarakani, si ndio?
Mitatu na nusu.
Mitatu na nusu ndio nakwenda minne.
Minne.
Hebu tuambie status ya TASMA ulivyoikuta na ilivyo.
TASMA nilivyoikuta kama organization kubwa unaiona was not organized, ilikuwa bado haija organize. Ndio maana unakuta kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika kama individual level, sio kama taasisi. Huyu anafanya yake, huyu anafanya yake. Na uongozi wangu ulivyoingia, kwanza kujenga administrative structures ambazo zilikuwa zipo. Tulienda kutengeneza misingi ya utawala. Kwanza kila mmoja ajitambue na kufata seniority na kufata miongozo ya katiba ya kujitawala, lakini tulienda mbali tukaenda kuweka hadi kutengeneza kamati za ambazo zije zitusaidie kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Unfortunately enough, tunaweza tukaizungumzia kamati zetu hazikufanya vizuri. Watu wana expect ukiwa kwenye TASMA upo kwenye kamati there is benefits. Benefits zinaweza kupatikana, lakini benefits you have to put input out of it ndio uweze, lakini watu wanataka matokeo ya haraka. Kwa hiyo sasa hivi unaona tunafanya kama tena kuijenga TASMA kwenye structure ya kiutawala, lakini tulikuta TASMA financially haiko vizuri. Ndo kwa mara ya kwanza kuingia kwenye uongozi wangu TASMA ipo financially vizuri, na TASMA imeweza tuna turnover mwaka tukiwa na account kidogo ina hela ya kuweza kufanya administrative matters.
Sawa. Kwa maana kwamba TASMA ina ofisi, ina watendaji wa nafasi nyingine za kitaaluma. Kwa mfano nyinyi madaktari mnahitaji muhasibu, mnahitaji watu wa administrative, umeona bwana. Lakini pia si vibaya na ukasema kibubu chenu kina kiasi gani, taasisi hiyo watu wafahamu.
Taasisi hii haigenerate pesa sana. Tulivyoingia madarakani tulikuwa na zero account kama nilivyosema, tukafungua account. Namshukuru President Karia, Wallace Karia alitoa hela za kusaidia vyama shirikishi. Alitoa 5 million President Karia. I appreciate it na tunamwomba aendelee kwa sababu hizi affiliated zinahitaji Kufanya support ili kuweza kufanya vizuri zaidi, because if you don't have the financial muscles, my brother, you are stuck.
support.
Kuna vitu vingi tunavitamani, na Karia alivyotoa the 5 million sisi tuliitumia vizuri. Tuliweza kwanza kuestablish ofisi yetu, kuweka mifumo, kuweka secretary, na tuliremain kwa sababu ya nidhamu ya usimamizi wa fedha tuliremain. Lakini kwenye mwaka uliopita tumefanya training zisizopungua nne. What it means, kila quarterly sisi tuliweza kufanya training na uwezo, lakini tuliweza tena ku accumulate. Tume turnover na matumizi yetu tuliokuwa nao not less than 10 million tuliofanya mwaka jana kwenye shughuli tofauti, lakini tume turnover na 6 million kuingia mwaka mpya ambazo zitatusaidia kuanza mwaka na utawala.
Sawa sawa. Zaidi ya hiyo support ya TFF, vyanzo vingine vya mapato vya TASMA ni vipi labda?
TASMA vyanzo vyake vikubwa tunafanya training. Kwenye hizi training tuna budget watu tunavyowafundisha, hela kidogo inabaki. Lakini bado mfumo haujakaa vizuri. Tunaposimamia hizi mechi There is a little source of, kuna hela kidogo inapatikana, lakini hela hiyo hiyo unakuta vile vile lazima irudi kuwapa nauli wale ambao wanakwenda kufanya kazi kwenye hizo, kusimamia hizo. Lakini hatujakuwa na vyanzo vikubwa sana vya mapato, na kutokana bado hatujakuwa na strategic plan iendelevu au yenye kujitosheleza, which is tunaifanyia kazi sasa hivi.
Sawa. Vigezo vya kuwa daktari wa michezo ni vipi? Umejaribu kutueleza hapo kwamba unaweza ukasomea udaktari in general, lakini kuna vitu lazima uwe navyo ili uwe daktari wa michezo. Vigezo ni vipi kwenu nyinyi TASMA?
Kwanza kigezo kikubwa ambayo kiko kwenye katiba yetu, huo umesoma chuo cha afya ambacho kinatambulika na Wizara ya Afya. Chuo cha afya ambacho kinatambulika na maanake kipo accredited. Lakini ikumbuke TASMA inachukua kuanza madaktari, nutritionist, physiotherapist, paramedic. Medicine ina wide scope, Mpana na ina level tofauti.
Ina wigo mpana.
TASMA inawapokea wote, lakini ndio hivi tunavyosema kwenye planning sasa tunaenda kucategorize, wewe utafanya level hii, wewe utafanya level hii, wewe utaingia kwenye faculty hii, kwa sababu for example unakuwa na timu ya taifa, bado hatujakuwa na uwezo wa kuwa na nutritionist. We need it. We need psychologist. Eh? Kwa hiyo it's a wide scope TASMA ilivyo.
Katika mfumo wa nchi yetu hakuna kozi maalum za sports medicine. Najua unafahamu.
Na naomba kupingana kwenye hilo.
Nisaidie.
Tena sasa hivi Wizara ya Afya kina chuo kinaitwa Maria.
Nafahamu hiyo kozi kule haipo. Labda kama imeanza
Wanatoa diploma ya
ya sports medicine imeanza lini?
Imeanza.
Lini?
Wanayo.
Wameanza lini?
Siwezi kusema exactly na kwa nini nasema hivyo. Sisi TASMA huwa tunafanya training in job training, tunafanya hizi seminar, tunafanya hizi endelevu za skills. Na recently tulikuwa tuna mazungumzo na mkuu wa chuo wa Maria ili tuweze kupata mtaala wao, ili sio tunazungumza lugha moja katika hizi training. Na nimemshirikisha katibu mkuu wa BMT, dada yangu, ndugu yangu Neema, na she's very much welcoming na anatalia sisi JV ya sisi wote tupo kwenye umbrella ya wizara ili tuweze kufanya vizuri. Lakini kuna vyuo vingine vimeanza kuanzishwa vile vile. Yes.
Lakini tunahitaji kuwa na mtaala maalum katika mifumo ya kimitaala ya utabibu maalum kwa ajili ya sports medicine. We unasemaje?
Na hilo ndio hata mimi nalipigania.
Mnalipigania kwa njia zipi sasa? Hapo nataka kujua kama taasisi iliyo rasmi.
University of Dar es Salaam wana Faculty of Sports Medicine vile vile, na nimesahau kukwambia Dr. Kapanga, jina halijakaa vizuri, tumeshawahi kukaa vile vile kuona wenzetu tayari wanafanya tena. There is another lady ni lecturer pale wanafanya sports medicine, Maria wanafanya. Kwa hiyo mimi nikaiona TASMA hii sio ile TASMA ya zamani. TASMA hii iwe TASMA mpya. Ukizungumzia education and skills, kuna mifumo yake, ili TASMA iweze kupata nguvu vizuri, ifanye masomo ambayo yanakubalika. Hata mtu atapokuwa trained na TASMA, associated with Faculty of Medicine, Faculty of Sports Medicine ya chuo kikuu, associated with Maria College, kama tukafikia hapa, hata lile ganda lake lina sound, lakini mifumo itakuwa ambayo imekubalika academically. Wenzetu wamesajiliwa na taasisi ambazo zinatoa accreditation. Sisi mfumo wetu tutakuja nao, wizara utaupitia baada ya kuvishirikisha hivi na kuidhinisha hizi kama ni syllabus za kufundishia.
Sawa, umesema TASMA ina wigo mpana wa wanachama kwa sababu hata maeneo ambayo inafika ni maeneo tofauti tofauti.
Exactly.
Kuna baadhi ya timu zinahudumiwa in category ya dokta, lakini mtu ni nesi ama ni mfamasia, lakini ana act kama dokta. Mimi kuna timu naijua kanda ya kati, daktari wake tena juzi juzi ilipata janga, daktari wake ni nesi kwa mujibu wa wa status yake, ila anafanya kazi kama dokta na kwenye mechi anatambulisha kama dokta. Hilo unalizungumziaje wewe?
Ndo maana tuna challenge. Challenge kubwa ni kwamba najaribu most of the time kuongea kwenye vikao vya our stakeholder wenzetu ambao tunakuwa affiliated nao. Tunajaribu kuwaelimisha when we talk about a doctor, who is a doctor? When we talk about a paramedics who can assist and save life, even the paramedics save life. Unaona ile Europe, America, wanaikimbilia wale wanaenda kutoa huduma ya kwanza, their paramedics are very competent because they are well trained na wanaweza kusave life. We cannot ignore them at their place, wanafanya vingi. As you said, mimi ni daktari mkuu wa idara wa emergency medicine. Even my nurse do better. Wakati mwingine wanamkaribisha daktari, yeye tayari amefanya makubwa ya kuokoa maisha.
Makubwa ashafanya, of course.
Kwa hiyo tusiwachukulie tu kwenye level yao. Skills walizokuwa impacted is very important. Lakini tulikaa na bodi ya ligi na kanuni ukizitizama, tulikubaliana okay, kuna level ya international. When you talk a doctor, who is a doctor? Sasa ukisema I'm a team physician international, una level gani? Na tukakubaliana na ikaja ile, namshukuru Almas Kasongo, ikaja zile kwenye kanuni kwamba Premier League tunawataka wawe hawa. Na wewe unasema hiyo skendo ya timu ya Premier League, we don't want to mention it.
Dkt. Risobine Kisongo, we mtu hatari sana. Sawa sawa sawa.
We don't want to mention it.
Ehe.
Tukakubaliana Premier League tuwe na level hii. Kasongo is very welcoming and understanding.
Sana sana.
Ukimwambia fact,
Mwelewa sana yule jamaa.
is not arguing. Doctor, is this the fact? Let's pick it and niletee mapendekezo. Tulikaa mimi na mwenyekiti wa kamati ya tiba ya TFF, mimi kama mwenyekiti wa TASMA, with due respect, tukapanga, akaileta ile. Sasa inakuja implementation. Naomba niseme kweli, wakubwa wanaweza wakaelekeza maelekezo mazuri sana inapokuja implementation. Kamati ya tiba several times, wakati mwingine na mwenyekiti wangu na wajumbe wengine, tupeni tupitie CV za madaktari wa Premier League, CV za daraja la kwanza, CV it
Danadana.
can take you mileage, alafu licenses zinatolewa.
Danadana.
Kwa hiyo we are working it out. Kidau, katibu mkuu is very strict, ni mtawala haswa. Lakini hao wakubwa wanatoa miongozo. Hata kikao cha mwisho tulichokaa cha mkutano mkuu Mwanza, kamati ya utendaji ya TFF through the president wakatoa tamko kabisa, mambo ya tiba, mambo sijui ya kocha, lakini ya tiba yafanyike through TASMA pamoja na kamati ya tiba. Ndio kwa maana watu wa TASMA wako ndani ya kamati ya tiba, lakini wao wana malengo mazuri, hata wakisikia maneno wananyosha.
Wapo kwenye kamati, sawa.
Tutapokuja implementation, sitaki kuzungumzia sana
Sawa. Jibu hili lako limenipa majibu maswali kama matatu mengine kwao na itabidi niaruke kwa sababu nimepata picha ambayo ipo kwamba bado kuna hakuna seriousness kwa baadhi ya stakeholders.
commitment kwa vitu tunavyovitengeneza.
Kwa sababu hawajui faida zake yakitokea matatizo. Anyway, nataka uniambie kitu kimoja. Idadi ya majeruhi katika ligi kuu imekuwa ikiongezeka na kuna vijana wanaacha mpira mapema sana, na matabibu ndo wamekuwa wananyoshewa vidole, bwana ambaye timu bwana tatizo bwana haina dokta. Unasikia hayo maneno. Hii imekaaje?
Lack of knowledge is an issue. When you become a team physician, it's not necessary vitu vyote ufanye wewe. You identify the problem, you diagnose the problem, liko level gani? Kuna level mtaifanya within the club level, kuna level you have to refer. Na ukirefer unafanya better off. Medicine is like a football game. Ukiona mpira huwezi, pass to others wakusaidie. And tuna level ya consultation tofauti.
Na mna vitu vinawaunganisha, mna kamati, mna chama.
Kwa hiyo unajua sasa ikija kwenye level ya vilabu hawatu consult sisi. Sisi kazi yetu to make sure wanapata watu sahihi Kwenye hivyo sisi kazi yetu oversee, alikuwepo kule ni mtu sahihi. Umeona eh? Kwa hiyo akiwepo mtu sahihi atajua kufanya utendaji sahihi, na akifanya utendaji sahihi ata prevent injuries. And prevention, there are three four mode. Prevention ya kwanza, uzuie kabisa kisije. Prevention ya pili, secondary prevention, kitokee ukitibu vizuri. Third prevention, uzuie complication isitokee, rehabilitation uzifanye. Sasa the best way is to prevent. How do you prevent? You have to know as a team doctor, whatever. Fitness, good health ni number one, primary prevention. Mchezaji akiwa fiti, even the injury haziko. You advocate fair play, even the injury zitakuwa haziko. Lakini how does he take care of his own health? Mchezaji itamsaidia kuwa health na lakini the most important thing, secondary prevention. Kaumia, is he getting proper treatment? Hapo ukimwacha ata complicate, na akicomplicate utakuja kufanya rehabilitation, tertiary prevention, which we don't want to go.
Fourth prevention.
Primordial, unazuia kabisa kisiingie. Kwa mfano ingekuwa nchi, ukizuia kisifike, kikifika unazuia kisitumiwe, kikitumiwa uzuie kiondoke, kisije kileta madhara. Kikileta madhara, the third ni tertiary.
Nisaidie, wakati Frank Domayo anajiunga na Azam mwaka 2004 alikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa na alikuwa mchezaji wa Yanga, lakini Azam ilipomsajili ikabaini ana matatizo ya kiafya, akaenda kutibiwa kwanza South Africa na baadaye akaendelea na mchezo. Lakini awali hapo Simba walimuacha mchezaji Nurdin Bakari wakisema ana matatizo ya kiafya ambayo hayawezi akamruhusu kuendelea kucheza. Immediately Young Africans wakamsajili na akacheza kwa ufanisi kwa takriban misimu mitatu, na alipotoka hapo alikwenda klabu nyingine hadi anastaafu mpira. Hii imekaa vipi hii?
Hebu rudia kidogo, summarize kidogo. Uniambia walimchukua wakamwacha kwa sababu ya injury, akaenda klabu nyingine wakamfanyia treatment.
Walisema na matatizo ya moyo, nani Nurdin tena walisema kabisa Simba, Nurdin Bakari tumemwacha kwa sababu imeshauriwa asicheze matatizo ya moyo. Na Frank Domayo na yeye alivyosajiliwa na Azam akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ready for the duties, akiwa mchezaji wa klabu ya Yanga, Azam agundua na matatizo ya moyo, kwa hiyo ilibidi aende akatibiwe, which means kwamba tuna mazingira ya hizo riski nyingi tunaishi nazo. That's why hatushangai wachezaji vijana wanakufa uwanjani. Bila matukio kama matatu ama manne, kwanza la Bukoba, pili la Tanga, alafu kuna moja lilitokea kila kivule kivule hapa na ile la juzi la Singida. Vijana wanakufa ama kwenye mechi ama kwenye mazoezi. So how many kind of risk tunaishi nazo hizi, tunasubiri mabomu yaje yalipuke, na haya mazingira tunaweza kuyakwepa vipi, Elizabeth?
It's very very fantastic kwa sababu football ina miongozo yake. Before pre-season, wakati wa pre-season, kabla ya kuanza mashindano all over the world, lazima mfanye pre-match competition assessment. Hii fomu ukiitizama ni comprehensive, inahusisha system zote za binadamu, umfanyie medical examination and it's quite comprehensive. Ndani yake ina include vipimo vya moyo, tena vipimo vya moyo comprehensive. Watakufanyia ECG kuona conduct, moyo unavyofanya kazi, sababu moyo unafanya kazi kwa umeme. ECG inaenda kupick unavyofanya kazi, lakini wakikufanyia ECG umepumzika, watakufanyia stress ECG ukiwa una jog na ni kuona inavyoweza ku accommodate stress, lakini watakuja watakufanyia echo, itapick kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kabla hata hajaingia, kama tutakuwa tunafanya medical examination sahihi kabla ya mashindano yetu yote at different level, then we can prevent, kwa sababu tutapick tatizo mapema na linaweza likashughulikiwa na tahadhari ikatolewa. Sasa hizi je, tunazifanya ipasavyo? Kuna episode nitakwambia, timu kubwa kubwa kabisa
Ukisema hivyo ujue timu kubwa iko moja kubwa iliyoanza kabla ya zote, kuna maanisha hiyo? Nini?
Sinikoti timu kubwa.
Basi moja ya timu kubwa.
Moja ya timu kubwa.
Wewe kusema kubwa ni ile ya Haji Manara.
Moja ya timu kubwa. Nikapewa fomu zake nizipitie. Kuzipitia nikaona imegongwa muhuri wa Temeke. Nimeona imesainiwa daktari wa Temeke. It was total forgery. Maana yake haikufanya hata medical examination, haikufanya chochote. It was total forgery.
Hizi zinazokwenda CAF au za hapa?
Za hapa ndani.
Hivi CAF wa utaratibu wao zile form za yani zile document ambazo zinakwenda CAF, either soft copy ama hard copy, lazima zi include na medical exam.
Exactly.
Zinafanyika ama ndo hizo?
TFF inatumia kwa timu zetu za taifa billion. I don't know how they wanaweza kufanya hivyo. Medical examination proper, bill yake ikija is millions. Proper medical examination ikihitajika. For that one I will respect them. Kwa timu za taifa.
Ya klabu
Hizi hapa matatizo bado.
Magumashi magumashi.
Matatizo nimesema.
Na je, nyinyi TASMA mna guts za kuzuia kitu kisifanyike katika football kwa sababu hazijafuata taratibu zenu za kiafya?
Unajua regulation ya football ya FIFA, CAF, TFF, kamati ya tiba ndio iliyopewa mandate. Na kamati ya tiba inashauri. Na kama tutakuwa more efficient basi hiyo ability inawezekana, kwa sababu sisi tukishashauri kuna watendaji wengine wanaendelea. Sisi tukiomba kitu tunaletewa, tukifanyia kazi tunashauri, lakini at the last sisi sio wasemaji, kuna utaratibu na policy.
Tunapokwenda kuuanza msimu hapa loko kwenye mashindano loko hapa, wachezaji wetu wanapimwa afya
Sincere, kikanuni wanatakiwa wafanye hivyo.
kikanuni labda, yani
Na tulijaribu several time kuweka miundo bora kuweza kumonitor kweli wanapima. Kamati ya tiba ilifanya hivyo. TASMA na kamati ya tiba walikubaliana wakati wanapima which hospital waende. Hospitali za wilaya, mikoa, tukaweka daraja kwa sababu tuna faith with them. Lakini wakimaliza watuletee tuzipitie. Eh? Na narudi tena, shida ni implementation, commitment ya implementation. Sio human resource. Sometimes inahitaji kidogo msukumo wa kuweza kuyafikia hayo, lakini vile vile yanahitaji funding na everything kuweza kusupervise na kuyamonitor yote.
Sawa Dokta, muda umesogea sana. Mambo mawili tumalize nayo. Kwanza, utoe ushauri wenye faida kwa stakeholders, sawa? Na pili, useme ombi la TASMA kama taasisi kwa serikali ili kufanikisha ama kusaidia ufanisi katika utendaji wenu kwenye eneo la sports medicine.
Serikali tunachohitaji ni backup yake ya law enforcement kwenye hivi, na sisi tunajitayarisha kuja na proposal ya kujitosheleza kuweza. Inawezekana na sisi wenyewe kidogo tuko nyuma kwa sababu ya hiyo kujijenga, lakini kuna mambo ya kimsingi kabisa tutaenda mbele ya serikali, kwa sababu sio tu tuitizame football, kuna ndondi. Juzi BBC walinioji nitoe maoni yangu kuhusu health of a boxer who every day is fighting whatever, what are the complication?
Riadha. Mandonga.
I'm not saying Mandonga. What are the complication? Nimeongea ile ya BBC vya kutosha, lakini fortunately enough BBC nao wakatoa kipande tu kidogo, lakini nilikuwa nimetoa elimu. Kwa hiyo serikali nachokiomba kwanza, walitu recognize ipasavyo, wanatutambua kama waajiriwa, lakini watushirikishe, lakini watu back kwenye law enforcement, kwa sababu wao ndo wenye dhamana. Kuna hivi vifo vinatokea na nini without even TFF, TASMA inaweza kustand, and good enough this time TASMA ilituma mjumbe wake na yeye kwenda kuona, na hiyo hiyo financial ndogo tu. Tukasema no, tuna jukumu, nenda kaone, we cannot just hear say.
Nenda.
Lakini good enough mwenyekiti wa kamati ya tiba aliweza kumaccommodate, wakashirikiana. Umeona, lakini hiyo upande wa serikali, lakini stakeholders wengine, TFF ikiwa meja, viongozi watawala, najua wanataka changes, wana kiu vitu viende kwenye standard, lakini tufanye more law enforcement kwenye haya mambo. Kama bwana ukufanya club license hatukupi, hatukupi.
Kama haijapitiwa na kamati ya tiba ikawa certified na TASMA, hatukupi.
Hatukupi, hatukupi.
Lakini sometimes football has to be played. Mtu anakuletea late hours dokumenti zake, haja akaguliwe muda mfupi, unafanya nini? Na wao wanaona football has to be played. Sasa watu lakini tukiwaekea msimamo halisi kwamba hii Ehe, hii hujafanya, hii hujafanya, hatukupi club license.
Even in a risk situation.
Hauendi kucheza. They will be more serious.
Tunashindwa kuwa strict.
That is law enforcement. Let's be strict with them.
Dokta, una deni.
Yes.
Muda umetubana kwa sababu ulichelewa kuja, utakiwa wewe wa kwanza hapa. Una deni, sikuambii lini, nitaangalia ratiba yangu ya kazi na wewe ratiba yako, tutakuja tumalizie sehemu iliyobaki.
Kabisa.
Pamoja na yote, niwe muungwana, nikushukuru kwa kuja kunisaidia kutoa elimu kwa wanamichezo.
Nashukuru.
Ulichokisema watu wamesikia. Nakumbuka sana tumepoteza watu, vijana wadogo. Sawa, nikushukuru sana dokta, Na nikutakie majukumu mema.
Nashukuru. Bin Zubeiry, all the best.
Asante sana. Shukrani sana. Huyo ni mtaalam Dr. Risobine Hamis Kisongo, beki wa zamani Mbagala, beki maarufu sana. Ukisikia beki alicheza Mbagala lazima awe mbabe, kwa sababu Mbagala miaka hiyo ya 80 unacheza huku uwanjani, kuna mtu ana kisu anapanga huku, umeelewa? Mbagala ya enzi hizo, Mbagala ya saa 10 milango inafungwa, watu wanalala. Mimi Mahmoud Bin Zubeiry nakwenda kwenye break ndogo tu, nikija nakuja na jopo la wataalamu wengine kwa awamu ya mwisho ya Sports AM.